Radha ya dabi lazima utafute wale wanaoketi kwenye asili ama chimbuko la dabi yenyewe ilipoanzia. Ni 1935 mitaa ya Twiga na Jangwani pale ilizaliwa klabu ya Young Africans, lakini ubavu wake ulinyofoka na Sunderland ndivyo jina ambalo lilianza 1939, na waliamua eneo la Msimbazi liwe mitaa yao ya wao kujidai. Ni hii hii Kariakoo, tofauti ni mitaa, na hapa tupo gerezani. Ndugu yangu Kileo hapo, mwana Yanga kindakindaki, na jamaa yangu hapa atanikumbusha jina limeniponyoka kidogo, ni mwana Simba pia, na tunazungumza kuelekea tarehe 20 ya mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Wanayanga wanajipa nafasi kulikoni wana Simba. Natamani kusikia gerezani nazungumza nini kuelekea tarehe 20 ambayo ni dabi ya Kariakoo, dabi ambayo huwa inategemea zaidi dakika 90 ili uweze kujaji kipi ambacho kinakwenda kuamliwa, ni kwa Simba au ni kwa Yanga. Lakini kulingana na performance, consistent performance ya Young Africans, wao wanajipa nafasi zaidi. Mzee Kileo, kwa namna ambavyo wewe umri wako ulivyo ni tofauti kidogo na Karim na Feluzi na wengineo, Kariakoo inazungumza nini? Wazee wanasemaje? Hii imerudishwa kwenu kwamba ni wazee day, Young Africans, mchezo ni wa kwenu. Wanazungumza nini hapa gerezani?
Kwanza napenda niwasalimie wote. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hii dabi bwana, kwanza imepoteza mvuto pale kwenye pointi. Mwenzangu naenda kucheza naye dabi, kwanza yuko nafasi ya tatu. Huo tamu kwanza ushapotea
Utamu umeanza kupotea tayari.
tayari. Yaani hapo wenzetu ni kweli ni dabi na hao wanajipanga kiujanja ili kuwafurahisha washabiki wao kuifunga Yanga. Ila sasa kwa takwimu hizi za tulivyotolewa klabu bingwa, kwa hizi takwimu zinavyoonyesha, tulicheza na Mamelodi dakika 180 nyumbani na ugenini, hawakuambulia chochote.
Nyumbani na ugenini.
Sana sana tulizulumiwa bao hili moja.
Bao moja.
Wenzetu wamecheza dakika 180 wamekula chuma hizi tatu.
Tatu.
Hapo tayari utofauti. Tukirudi nyumbani tukaanza tena kwenye Azamu, kombe la Azamu
Sasa hivi linaitwa CRDB.
CRDB. Hawa jamaa wakaenda kucheza na Mashujaa wakatolewa, tayari wako dauni. Tukaenda Dodoma pale tukakipiga pale, tukamla mtu hizi 2-0, tayari hapo yani tunaachana hapo. Tukarudi kwenye ligi, wakaenda na EF. EF akaanza kuwagonga, alimanusura refari akafunika mkwaju wa penati, wote mashuhuda, tayari performance imeshuka. Tukaenda pale Singida tukapiga chuma hizi tena kwenye mvua. Sasa wajamaa wanasema wana dabi Jumamosi, hiyo dabi wanatokea upande gani?
Shikilia hapo hapo ndugu yangu, naomba nilifahamu jina ili twende vizuri, alafu ujibu kile ambacho mzee Kileo amekizungumza.
Mimi naitwa Hasani Kunambi.
Naam Hasani, umesikia vizuri alivyozungumza ndugu yangu Kileo hapo.
Leo nimemsikia.
Tupe majibu.
Mimi bwana majibu bwana, nikiangalia kikosi changu cha Simba, uongo zambi. Jumamosi tunakwenda huku tuko na roho mkononi. Tunajua kabisa mtani uko bora. Alafu mbaya zaidi kabisa, yaani ule ubora waliomalika Yanga kipindi kile tunasemanga wanatumia madawa. Ushaelewa? Yaani kila mtu anavyozidi kwenda Yanga anazidi kuwa vizuri. Ushaelewa? Alafu sasa hivi mbaya zaidi hadi Aziz Ki naye kawa kocha. Ushaelewa? Yaani pale ndio shida. Sio siri. Waangalia kama unakumbuka mwaka gani ule anachukua kombe au sio bana, mpiga Ufaransa kidude. Ronaldo kaongezea kwa kocha msaidizi. Ronaldo.
Anatoa maelekezo.
Unakumbuka? Atoa maelekezo. Kama hiyo dakika 20 yuko nje naye kwa kocha msaidizi. Sasa kwa hiyo
Ndio kinachofanyika sasa hivi kwa Yanga na Azizi.
kwa hiyo mimi kusema kweli uwanjani nitaenda. Siwezi kuwavunja moyo washabiki wenzangu wa Simba kwa sababu Washabiki wenzangu, sababu yeye ulikuwa hatujui. So siwezi kusema mimi kwa sababu mtu wa mpira, ushaelewa. Kuna nitaipa Yanga asilimia 80, sio 70 au sio 60, nitaipa 80, alafu 20 tunabaki na usiku, sababu kuna mpira, unajua kuna madani, tunaachia mpira.
80 pale. Nabaki nayo Simba. Yale matukio ya kikatili yale.
Kama ulikuwepo mjomba. Yale ule mpira sasa unabidi unauheshimu pia vile uheshimu vile vile.
Usiwape zote 100 ukajitahidi.
Usiwape zote 100. Lakini kiangalia kama ule mtoto je, zamani kwa sema ule dereva boda boda ule si ana 118, sijui ana 110 Mzize ule. Yule mtoto akawa anamuongopea, walikuwa na mlemaza. Lakini baada ya watu kumkosoa, yule mwana mkubwa ndio boda boda kimwaga kwa anaendesha boda boda. Sasa hivi kidogo kaanza kujitambua. Sasa hivi anatisha yule mtoto. Uongo zambi.
Yaani akishindwa kufunga ana assist.
Na kwambia yule mtoto Yanga wenyewe hawajui yule mtoto hata mechi na Mamelodi ile kama angeanza kule. Sema anamhukumu kwa kosa goli, sijui kosa goli huku ndo anamhukumu lakini mtoto kama angeanza yule. Yaani mtoto anamhofia yule, anamhofia Kimaster. Yaani sijui. Mimi Pacome sina shida naye. Yeye anakamatia kabisa yule. Yule Kimaster yule na mtoto Mzize yule.
Wale ndio unaona kama kila ukiangalia huku na huku
Amesema mnafiki mjomba. Yanga anashinda kumuimba tu muimba Pacome kila siku hapa. Lakini funguo Yanga na yule Kimaster.
ki master.
Yeye ndo mwenye funguo Yanga. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi mechi mimi nitakwenda uwanjani. Lakini
Mzee Kileo, unamsikia ndugu yangu hapa Hasani anachokizungumza. Kwako ni kwamba tayari una matokeo mkononi kulingana na namna ambavyo timu imekuwa na mwendelezo mzuri wa kutafuta alama tatu pindi inaposhuka dimbani kwenye zile 90, au unaipa heshima dabi licha ya kuwa unasema imepoteza mvuto?
Kwanza wana Simba wajue tunaenda kutangazia ubingwa kwao. Yaani hiyo ndio mechi ya ubingwa rasmi kwao, watambue hilo kwanza.
Kwao.
Pia nilikuwa nasema hivi, kulingana na kocha wetu Gamondi,
Miguel
kikosi chake mi siwezi kukitaja kwa sababu anachagua aanze nani.
uwezi
Sio ajabu Gwede akakaa benchi ukamwona Msonda pale. Mi ndio hicho kinanuumiza kichwa. Kocha wangu bwana, yeye ndo anajua, ila hao wenzetu wachezaji wao kausha damu wale wale. Utamwona Kapombe kule, utamwona Shabalala na Mzize kule, ila sasa mimi kocha wangu
anakuvuruga.
ananivuruga. Juzi mechi ya juzi hapa ya Singida, Mdasiri baada ya kuingia kipindi cha pili na Zawadi Mauya, Mdasiri alimshangaa, hivi ukumbe naye ni mchezaji wetu.
Naam.
Alitoa kona dakika za mwisho pale. Ndio maana kuambia kocha pale anaenda kuchambua kama maharage. Mimi sijui anaanza ni nani. Akina yao wako huko nje, akina Pacome si hatuwategemee yao. Kwa sasa tayari akina Mkude wale walikuwa wanaita sijui Mkude Simba ni mlevi, Okra mlevi, Okra yule pale kama juzi hata hajaingia. Sasa hatujui kocha anaenda kuanza na nani. Ndio kinachowachanganya wa jamaa. Shida ndio hiyo.
Ujua Abdelhak Benchika pale alipokwenda kwenye michuano ya Mapinduzi, wengi waliona kwamba wale wachezaji waliokuwa wanaonekana ni wazee sasa ni kama wamerudi ujana, lakini baada ya mechi kadhaa hapa michuano ya klabu bingwa mambo yanaendelea kuwa magumu kwa upande wa klabu ya Simba. Abdelhak Benchika, mwalimu ambaye anaaminika zaidi kwa profaili alionayo katika kikosi cha Msimbazi na benchi la ufundi, ni nini ambacho unakiona ana mzigo nacho na anapaswa kukifanya ili autue kwa kikosi chake cha Simba Sports?
kwanza mimi naomba mechi ya Jumamosi mwalimu asipangiwe kikosi. Kwa
Kwamba anapangiwa,
sababu unajua kuna watu wana mikataba. Mtu kaingia mkataba lazima acheze.
yaani kwenye mkataba wake pale kuna ulazima acheze.
Lazima acheze. Ushaelewa?
Hiyo ni hatari.
Hiyo ndio na hisi ndio inatukosti sisi. Kuna watu kama yule Saido ndo mkataba wake lazima acheze au awe mgonjwa. Ushaelewa, ndo asicheze.
Za chini chini nilizozipata mimi, lakini kwa nazifuatilia, lakini baada ya muda siku Saido mkataba wake lazima acheze.
Za chini chini gerezani zimefika hizo za chini chini.
Ushaelewa? Sasa na sinofahamu hii toka msimu uliopita, siku nasemaga kipindi kile Beno Kakolanya, tukasema Beno Kakolanya sijui kiwango kimeshuka, sijui nini, sijui hivi na hivi. Beno anavishwa jezi, anakaa kwenye mbao ndefu, yule mtoto Alisalimu anaanza. Unasema mtoto Alisalimu namba kipa namba 3 huyu. Beno kipa namba 2 anakaa sabu. Vipi oh sijui na matatizo yake. Kumbe bali ya chini chini uongozi ushapiga simu. Ushaelewa? Bwana huyo akae kwenye mbao ndefu tu mpaka msimu amalize. Na ndio kilichotokea kwa nani? Kwa yule mtoto Moses Phiri. Ushaelewa? Simu ilikuwa inapigwa kutoka juu huko. Bwana huyo
Sasa anayepiga simu nani?
si ndio? Na ndio maana kama tumtaki Mangungu, tumtaki sijui nani, si ndio huo uongozi wenyewe? Na ndio hiyo 10%, sasa mtu akikomaa kwenye 10%, ushaelewa? Ndio ataambia mimi na wewe nani zaidi. Na kocha anataka kibarua. Kocha anataka kazi.
Na wale ndo waajiri wake.
Lakini kocha huyu hapo huyu kwanza kusema hapendi. Benchika unajua kusema hapendi. Mkimsema sana tu anakuachia timu anaondoka. Na ushangae dakika 10 kukaa uwanjani pajo kana mawazo mawili mawili ujue. Niondoke nisiondoke. Ushaelewa? Mimi nakwambia kweli. Sangine maisha ya mwisho kwa adabu hapa.
Singida pale unajua timu yote imetoka, baba watu wamekaa pale kwenye mbao ndefu, haelewi afanye nini.
Nakwambiaje? Pale kwa nasema niondoke nisiondoke. Ushaelewa?
Yaani abaki uwanjani au aondoke?
Aachie timu yao.
No.
Ushaelewa? Mimi nakwambia kweli. Sasa kama vile walishatangazia Onana MVP Rwanda, au sio bwana? Anatolewa Chama, wewe unataka matokeo unamtoa Chama, unamuingiza Onana. Shehe, wewe unajua maelekezo juu yale.
Na Mecky Maxime anasema alivyotolewa tu yule ndo aueni ya timu.
Nakwambiaje yale maelekezo mjomba? Osha umemchukua MVP hapo asicheze kwa nini? Hata wao kwenye Manchester nyewe hawataki uongozi kwa sababu ya nini? Kwani sio Simba pekee yetu ujue. Manchester tajiri yuko kwa mtaki kama unakumbuka ujue. Sherehe wa viongozi wao Manchester. Watu washaandamana, watu washaingia uwanjani, uwanja mechi ya Jezoni na Liverpool kwa unakumbuka. Sherehe watu wameingia uwanjani. Hawataki uongozi wao, nakumbuka eh? Sherehe. Na ndio ile maelekezo MVP lazima acheze. Na kocha hapa katoa Onana, Onana ka assist, katoa pande, Kibu anachezwa faulo, anapiga tuta, anaambiwa njoo nje. Alafu nataka matokeo, utapata matokeo. Wakina Chasambi tumwasajili wa pale watumiki. Wakina Karabaka watumiki. Yule mtoto kazi anafanya kazi, yule mtoto kazi yule. Mmoja kwa akipaga nafasi anafanya kazi kama punda. Sasa hivi Simba na yeba Simba sasa hivi Ahmed Ally, Chama, Shemalon na Mohamed Hussein.
Ahmed Ally ameingia tena kuwa mchezaji.
Ndo kasiwa Simba. Sio siri.
Aise. Mambo ni ya moto.
Yaani sio siri, nakwambia kweli mjomba. Wewe yule tunasema yule beki wa chani yule Inonga akichukua mali jua kama hataki vile. Unakuta Sheleo. Umeona?
Kisha lobalo fulani.
Yaani kisha kama mtu ambaye yaani ana uchungu na timu. Yaani mwangalie zetu Yanga kule. Ukimkuta Baka kwanza Baka anakuja miguu miwili. Sema kaa kamisha. Jobuku yaani mwenyewe kwa sio kama mwenyewe unaogopa. Lakini kwa sisi ukuta labda ukutana na nani yule mtoto Shemaloni yule. Hiyo anacheza kijiadi kama timu ya baba yake. Ushaelewa? Chama vile vile sisi Chama tunamjua ujue. Chama ujue akili nyingi tunajua. Lakini unajua ana uchungu na timu. Ushaelewa? Nani? Mohamed Hussein. Mohamed Hussein kuna tunakula tano alilia ujue uwanjani pale. Ushaelewa? Lakini waliobaki wengine wanaenda kupiga picha, mtu shakula tano anaenda kupiga picha na wachezaji wa Yanga, si unajua? Ushaelewa? Alafu leo baadhi ya watu wa Yanga, baadhi ya watu ambao haitaki mema Simba. Kwa nini? Kwa nini Baleke kaondoka? Baleke kaondoka na goli ngapi Simba? Baleke tunakula tano anaenda kupiga picha ya selfie na wachezaji wa Yanga namna hii. Kwanza Baleke anaondoka, Champions League ana goli. Tunamaliza mashindano hajafunga kama mechi 6 mpaka tunaenda Zanzibar hajafunga goli. Huyu John Baleke huyu. Mimi nimeumia kuondoka Moses Phiri. Pili kwa nimeumia, nimesikitika.
Tushikilie hapo kwa wale walioondoka na waliopo hivi sasa. Kileo, Hizi mechi za dabi hizi zimekuwa zina maamuzi magumu hususan kwenye uongozi. Huwa zimeshikilia dhamana kubwa ya walimu kwenye nafasi zao za kazi. Hii unaiona vipi kama ile iliweza kumuondosha Robertinho licha ya kuwa alikuwa na mengine mazuri aliyofanya ndani ya Simba Sports? Hii unaionaje mzee Kileo?
Hii dabi mimi naiona kwetu wanayanga ni nzuri. Robertinho wakati anaondoka, kwanza wana Simba walisema bwana, oh, huyu ndo anaiweza Yanga, tumpe. Sijui alivyokuwa Vepasi wapi, alifunga Yanga. Siku ile alivyokula tano, wakaanza kusema oh, aondoke. Robertinho akaambia hii timu haifiki kokote, hii timu mbovu. Kuna wachezaji aliwaambia kabisa, mmenitoa lakini hii timu mbovu, hata mngemleta nani.
Kabisa Robertinho aliwaambia.
Sasa tunataka tumuonyeshe sijui Binjuka Benchika. Kesho kutwa ni dabi kweli tarehe 20, lakini kwa performance ya Yanga sijui akifungwa nao atamfukuza au ataendelea kubaki, sijui. Ila mimi ninavyojua mechi ya tarehe 20 Yanga wao wanataka watangaze ubingwa. Yaani hao wanataka kuweka heshima, si tunataka tutangaze ubingwa rasmi, tuwe tumefunga kazi.
Ni Kileo pamoja na Hasani, na hapa tupo gerezani, umepata kuwasikia yao waliyozungumza. Anachokihofia Hasani ni kulingana na namna ambavyo Young Africans wapo hivi sasa kwenye ubora, na anaogopa zaidi kwa sababu Stephane Aziz akiwa nje kageuka kuwa kocha. Vipi, waende uwanjani wasiende? Tusubiri tarehe 20 tuone kipi ambacho kitakwenda kujili ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. 90 zitakwenda kuamua nini. Ni gerezani na bado tunaendelea kuzungumza na wanagerezani ni kipi wanachokizungumza kuelekea dabi hii ya Kariakoo.